Lugome, ni kweli zamani watu wanatumia dawa kwa ajili ya kutibu. Sasa wamebadilisha ile dawa ya kutibu, wanatafuta dawa ya kuua. Na hayo ni malalamiko. Ukizungumza Ludewa, wale watu wanaokuja, kwa mfano wale watu waliokuja wa Lifuma, kitongoji kimemleta wale wamama wawili, wameletwa na kitongoji pale ofisini kwangu, wanadaiana nyama. Hivi nikiwafukuza wale vitongoji kwamba mimi siwezi kuamini haya masuala haya, rudini kule, warudi na wale kina mama, nini kitatokea? Nini kitatokea? Hoja watoto waende shule. Kati ya wale mama wawili wale, kati ya wale wa mama wawili wa Lifuma, mmoja hana mtoto hata moja wala hana mume. Watoto wake amewaua na mume wake amemuua, inavyodaiwa na wanakijiji kule. Kwa hiyo nimemkamata yule mama, amekaa miezi 5 jela. Hakuna mtu aliyekuja kumwangalia. Yaani wa kumuona tu huyu mama yukoje, hakuna. Nimekaa naye, alikuja kidogo anajiweza, mwisho wa siku hawezi hata kutembea, anatembea na mkongojo. Nikasema huyu atafia huku sasa, baadaye nitafanyaje? Bora niwaite hata ndugu hata majirani waje wamchukue. Kwa sababu anasema mimi wacha hata wakitaka kuniua waniue, yani yuko tayari kufa. Sasa nikasema niko kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo Ludewa kuna changamoto hiyo kubwa. Kitu kitakachowaokoa wana Ludewa ni vizazi hivi vilivyopo viende shule. Vikienda shule haya mambo watayasahau. Huyu jamaa amepigwa na wanakijiji huko Ludende. Amepigwa mpaka sikio moja limeziba, linatoa damu. Mwelekeo wa wanakijiji kumpiga yule bwana mwisho wa siku ni kutaka kufanya nini? Si wangemuua? Lakini yule bwana nilimuita ofisini, nikamhoji, we kwa nini umepigwa? Akasema nimepigwa kwa sababu, sikiliza vizuri, anaeleza yeye mwenyewe. Sasa utafanyaje wewe? Anaeleza kwamba nimepigwa kwa sababu mimi nimemuua mtoto wa mjomba. Mtu ipi tamu? Anasema ya mtu ni nyepesi kidogo, ya mbuzi, ya nani, ya mbuzi ni nzito. Ehe, vipi? Tunapokula nyama ya ng'ombe huwa tunatoa mifupa, tunaacha mifupa. Vipi na binadamu mifupa yake mnatafuna au? Anasema mifupa haiwezi kutafuna, ni migumu. Kwa hiyo tunaweka pembeni, tunatupa kama kawaida, tunakula nyama. Vipi mpaka na viganja vya mikono mnakula? Maana huku ni mifupa tu. Anasema ukichemsha mifupa inabaki peke yake, nyama inatoka yenyewe. Kwa hiyo hata viganja tunakula, tena nyama yake tamu. Sasa mtu unapomuuliza namna hiyo anakudanganya. Maswali hayo atasema uongo kama hajafanya. Haya, unamuuliza mbona nyinyi mnakula nyama za watu lakini hamnenepi, bado mmekondeana? Watu wanaokula nyama huwezi kuta Masai amekonda, ana nguvu, ana nyama za ng'ombe mtu ananenepa. Anasema nyama ya mtu hata ukila mzima huwezi kunenepa, utaendelea kuwa mkondefu tu. Na ndio maana mimi napata shida hii. Nyama ya ng'ombe ina supu kama ile ya nyama ya mtu ina supu kama ile ya ng'ombe. Yaani na klipu ya maswali yangu haya na majibu ninayo kwenye simu yangu ambayo chaji imeisha. Anakwambia nyama ya mtu nayo ina supu na huwa tunakunywa ile supu.